E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia ya 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, kuna hii video hapa kama nilivyokuambia kwamba leo ni Hamisa na Aziz Ki. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Aziz Ki, na wamealika ndugu jamaa na marafiki kuja kupata iftari kwa pamoja, lakini pia kusherehekea siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya Aziz Ki. Na hapa bwana, hii ni video ambapo Hamisa Mobetto akimtengea mume wake, akimtengea mume wake chakula. Akimtengea mume wake chakula. Mwijaku anasifia kweli kweli. Na hapa timu Hamisa wamekuja na kuposti na kusema halo, hamuamini. Anasema mpaka sasa bado hamuamini, mpaka sasa mmewaona watoto wangu wazuri, Mungu simamia hapa. Anasema kwamba nitawalisha pilipili huu mwaka, mtawashwa mpaka mseme nyie maadui. Yakasema pia kwamba ila wachezaji wa Yanga bwana ni kama wanaipendelea sana hii kapo. Yakasema kwamba kapo ya kimataifa hii ni lazima waipendelee. Huyu akaja akasema pia kwamba kwa kweli ndoa nyingi sana zimefungwa za wachezaji wa Yanga, ila hatujui hata ziliendeleaje. Yakasema kwamba hazituhusu, hii ni nembo ya taifa. Anasema kila mmoja anataka aione na kuifuatilia. Wachezaji wanacheka kichina kichina. Anasema vile wanavyojua watu wako kwenye acting. Kwa sababu kwamba sasa simu anashika nini, si awe busy na mume, wanamsema Hamisa. Huyu alokaa na Mwijaku karibia haki anaoga na mate, kwamba huyu alokaa na Mwijaku karibu haki anaoga na mate. Haya bwana, tuangalie jamani video.
Tazama. Anamtengea mumewe, unaona? Unaona anamtengea mumewe. Unaona? Umeona? Niliwaambieni. Tazama, mahaba, mahaba albaura. Wanasema udhkuruni Allahi fadhkuru, mpende alokupenda. Vitu vya ndani hivi.